Tendakazi katika shamba la Mungu au nyumbani mwa Bwana. Amen. Glory to God.
Amen. Amen.
So nawashukuru kabisa kwa huo upendo, kwa kujitolea kwenu, kwa hiyo bidii ambayo mko nayo kwa ajili ya kazi ya Mungu. So kuna mafundisho kidogo, nilikuwa natamani tujifunze mambo karibu awamu tatu. Licha kuwa masaa imeenda, tutaona kwenye tutafikia tujifunze mambo kwenye awamu tatu. So tuwe na vipindi kama tatu mpaka asubuhi, masaa itakuwa imefika kuondoka. So taka tuangalie mafundisho machache ndio tuingie kwenye maombi na Bwana anatukuzwa kabisa. So naomba na kupokea kwamba macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru, tunaangaziwa. Roho wa Bwana anatufunulia neno lake katika usahihi kupitia watumishi wake. Neno la Mungu linakuwa wazi, sauti yake inakuwa wazi katika maisha yetu. Tunapata kufahamu neno lililoandikwa na makusudi ya Mungu yanafunuliwa kwetu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunapata kujengwa naye Kristo ndani yetu ametukuzwa. Tuseme amen.
Amen.
So leo nataka tuangalie mwenendo katikati ya waamini. Mwenendo katikati ya waamini. Mwenendo katikati ya waamini. Alafu tunataka tuangalie kipengele ambacho kinasema kushughulikia makwazo. Kushughulikia makwazo. Mwenendo katikati ya waamini, lakini kipengele ambacho tutaangalia hapa leo kwa saa hii, si leo siku yote, kwa saa hii ni kushughulikia makwazo. Kushughulikia makwazo. Vikwazo, makwazo, vikwazo. Leo tumeandika mwenendo katikati ya waamini. Sisi kama viongozi ama watendakazi katika nyumba ya Bwana tunao muhimu sana, ama ni muhimu sana kujifundisha mwenendo wetu katikati ya waamini wengine, na pia namna ambavyo tunaweza tukashughulikia makwazo, kwa sababu makwazo hayakosekani kanisani. Kanisani si mahali ambapo watu wako perfect, ni mahali ambapo unakwazwa pia. Haleluya.
Amen. Amen.
Kisikiza fundisho ambalo nilitumiwa Sister Caro, Gaji akawa anasema kwamba kanisani tu hapo kanisa la mahali ambapo Mungu amekuweka na Mungu amekusudia kwamba ukue ukiwa hapo. Pia linaweza likawa itakutendea favor. Inaweza ikakukwasa mahali bado. Haleluya.
Amen. Amen.
Na unakuta Mungu amekuweka ukue hapo, lakini bado inaweza ikakukalia mambo ikawa si mzuri. Lakini hapo hapo tu ndio Mungu anakuwa amekuweka na amekusudia. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Waefeso 4:32 tusomewe na Margaret pale. Kitabu cha Waefeso 4, Waefeso 4:32. Kushughulikia makwazo.
Waefeso 4 mstari wa 32. Asema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi,
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma,
wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe.
mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Glory to God.
Amen. Amen.
Sisi kama viongozi kanisani ambao tumechaguliwa na Mungu, kuna namna tunaweza tukaika na tukatembea katika mwenendo huo. Haleluya. Kiongozi hafai kutembea tu akiolelaolela, maana kiongozi ni barua ambayo inasomeka. Haleluya, na wengine. Kiongozi anaongoza watu, manake hafai atembee tu kiolelaolela. Lazima Kuwepo na namna ambavyo kiongozi anatembea katika kanisa lake la mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Paulo anasema kwa Waefeso hapa kwamba tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristu alivyowasamehe ninyi. So tunasamehe watu sawasawa na Kristu alivyotusamehe. So Kristu ni kielelezo. Haleluya.
Amen.
Kristu ndio picha yetu. Kristu ndio tunamwangalia yeye. Maana wakati mwingine kiongozi anaweza fanya mambo, maana kiongozi anafaa awe ana represent Kristo kwa wengine. Glory to God. So kiongozi anapokuwa anafanya kitu, anafaa fanya kitu akijua kwamba ana represent nani? Yesu. Je, kile unachofanya wewe ukikaa chini ukajiuliza unachokifanya kweli Mungu anaonekana? Kristo anaonekana? Watu wakikuangalia wanamuona Kristo katika kanisa lako la mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Paulo alifundisha kanisa na kuakisa waamini kwamba tufuate mfano wa Mungu wa kusameana ama wa namna ambavyo Mungu alitusamehe. Haleluya. Paulo amefundisha ama Paulo anatufundisha na kutuakisa sisi kama waamini tufuate mfano wa Mungu na kusameana. Tunafuata mfano wa Mungu ambapo sura ya Mungu tunaiona katika Kristo Yesu. Mfano wa kusameana. So ni muhimu kuelewa kwamba msamaha ni msingi na nguvu ya kila uhusiano. Ni muhimu kuelewa kwamba msamaha ni msingi na nguvu ya kila uhusiano. Ni muhimu kuelewa kwamba msamaha ni msingi na nguvu ya kila uhusiano. Yamba inakuwa somehow funny wakati ambapo kiongozi hawezi akamsamehe mshirika. Haleluya.
Amen, amen.
Inakuwa funny kabisa, iingia akilini. Kiongozi hawezi akamsamehe kiongozi mwenzake. That is very funny. Glory to God.
Hallelujah.
So, ni muhimu kuelewa kwamba msamaha ni msingi na nguvu ya kila uhusiano. Ni msingi na nguvu ya kila uhusiano au mahusiano. Watu wawili wanaojua kusamehe wanatunza uhusiano wao kwa muda mrefu. Watu wawili wanaojua kusamehe wanatunza uhusiano wao kwa muda mrefu. Maana kwenye mahusiano kukikosekana msamaha, hayo mahusiano haiwezi kudumu. So watu wawili, mahusiano, unajua tuna mahusiano ya kila aina. Mahusiano ni tofauti tofauti. Kuna mahusiano ya rafiki, kuna mahusiano ya kikazi, kuna mahusiano ya kifamilia, kuna mahusiano ya kindoa. Glory to God.
Hallelujah.
So mahusiano si moja tu, kuna aina ya mahusiano. So watu wawili, watu watatu, watu wanne wanaweza wakatunza mahusiano yao kwa muda mrefu kwa sababu wanajua kusamehe. Glory to God.
Amen, amen.
Maana nani alisema kwenye mahusiano hakuna makosano? Si kuna makwazo bado? Yes. So kama hamwezi elewa kusamehe, inaonyesha kwamba hamwezi, mahusiano hayo hayawezi yakadumu. Mahusiano yanajengwa juu ya uwezo wa wahusika kusamehe. Mahusiano yanajengwa juu ya uwezo wa wahusika kusamehe. Mahusiano yanajengwa juu ya uwezo wa wahusika kusamehe. Kusamehe.
Mahusiano yanajengwa juu ya uwezo wa wahusika kusamehe. Wawe na capacity kusamehe. Mahusiano ambapo na msamaha yanakuwa strong. Hallelujah.
Amen.
Ni wazi kabisa kwamba sababu ya wokovu wetu kuwa wa milele ni kwamba ni kwa sababu Mungu husamehe milele. Ni wazi kabisa kwamba sababu ya wokovu wetu kuwa wa milele ni kwa sababu Mungu husamehe milele. Ni wazi kabisa kwamba sababu ya wokovu wetu kuwa wa milele ni kwa sababu Mungu husamehe milele. So tunaweza tukasema mahusiano yetu na Mungu ni mahusiano ya milele kwa sababu Mungu husamehe milele. Watu wengi kutunza mahusiano ni ngumu kabisa. Wanaweza wakaanza urafiki lakini ukai. Unakuwa na huyu rafiki kidogo mmeachana naye. Natafuta rafiki mwingine, rafiki mwingine. Kuna rafiki wengine ni wa msaada kabisa kwa maisha yako, lakini kwa sababu hauna uwezi samehe, unaachana hivyo hivyo tu. So kwa Mungu mahusiano yetu na Baba na Mungu yanakuwa ya milele kwa sababu Mungu husamehe milele. Glory to God.
Hallelujah.
Warumi 8:12. Not Warumi. Waibrania 8:12. Hebrews chapter 8 verse 12. Tuone mifano. Waibrania 8:12 inasemaje?
Waibrania 8 mstari wa 12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao.
na dhambi zao sitazikumbuka tena.
So Mungu anasamehe na hakumbuki tena. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Hallelujah.
Na mahusiano ya wanadamu kwa wanadamu,
Wasamehe lakini wasahau.
anasamehe lakini ukimkosea vizuri vizuri anarudi anakumbuka, anasema hata by the way wewe umenikosea sana, unakumbuka hata wakati ule.
Na sikuongea.
Unajua licha ona kusahau mind, unaweza kosa kusahau. Maana huwezi nikosea, kuna makosa mtu akikosea hata uishi miaka ngapi utakumbuka. Lakini unafaa uoverlook, si ndio? Licha kuwa atakurudia makosa kwa makosa, ufai kukumbuka ni wakati ambapo una revisit. Alafu kurevisit inakufanya unapandwa na mori kweli kweli na hasira kweli kweli. Una act, una react katika hicho. Inaonyesha hata kumbe hukusamehe. Sasa kama
Yeah, hata Mungu mwenyewe akisema amesahau na hatakumbuka kabisa. Sasa akisema hatakumbuka haimaanishi hakumbuki kitu yenye ulifanya.
yes, yeah.
Hiyo neno lenye huwa inatumika kuongelea hataongea kuhusu makosa yako.
Yeah.
So ni the same thing pia watu wakisamehe haimaanishi unasahau kosa, lakini utasahau, lakini usiongee kuhusu hayo makosa.
Yeah, hapa haita utakumbuka. Yes. Usiyalete mambo yaliyokufa katikati ya watu walio hai. Haya yalishapita. So hata kama mtu amekuja akakosea, usikumbushe yale. Haya yanafaa yawe yaliisha. Haleluya.
Amen.
So kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitakumbuka tena. Maanake Mungu huwa revisit makosa yetu. Pia sisi wanadamu ni wanadamu. So mahusiano, ukitaka mahusiano ikae, uhusiano wote ule inaonyesha kwamba, maana mtu anaweza akakukosea ukamsamehe tena akarudia, ukamsamehe tena akarudia, ukamsamehe. So namba 1 hufai kuchoka, si ndio? Namba 2, akikukosea leo inafaa iwe kama ni mpya, si kwamba inaongezea kwa nyingine. Kwa sababu hiyo si ulishasamehe, maana yake ulifuta. So huo msiko haupo. Lakini sasa ni wakati ambapo ulisema nimesamehe, nimeachilia, alafu wakati jambo lingine amefanya ni kama bado unachukua, yani ni kama lenye amefanya unachukua unaliweka juu ya lingine, sasa inakuwa inapai. Mwisho wa siku inalipuka.
Sasa umenizoea wewe.
Oh, umenizoea sana. So kwa sababu ndio ufike mahali useme nimekuchoka sasa. Sitaki hata kukusikia tena. Wani umenizoea kiasi. So inamaanisha hata kama ulikuwa unasamehe nyuma hukusamehe. Kwa sababu umechokaje wakati ambapo chenye amefanya kinafaa kiwe ni kipya. Amefanya leo. So maana hakuna historia Kwenye maisha yake ambapo nafaa niwe na imeipepa hivi. Haleluya.
Amen.
Waibrania 10:17 inasemaje tena? Hebrews chapter 10:17.
Waibrania 10 mstari wa 17 sema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Kabisa. Haleluya.
Amen.
Unajua ni vibaya kwenye kanisa unakuta kiongozi hamsalamii kiongozi mwenzake. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe si msalamia kiongozi mwenzako na mko kwenye ofisi moja. Shida tu ni kwamba ni kwamba tu alikukwasa mahali, ama ni kwamba tu amekuongelea mahali ukasikia kwamba fulani alisema kwako maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unafaa uwe na moyo wa baba, ama wewe una moyo wa baba, manake achilia. Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Uhusiano huu una msingi katika rehema zake za milele. Kenye tumesoma kwa hizi verses mbili, tunaona kwamba uhusiano huu una msingi katika rehema zake za milele. Uhusiano huu wa kusamehe hata kumbuka. Uhusiano huu una msingi katika rehema zake za milele. Hivyo basi inamaanisha kwamba hatuwezi kujifunza msamaha nje ya yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Nasema kwamba uhusiano huu una msingi katika rehema zake za milele. Hivyo basi inamaanisha kwamba hatuwezi kujifunza msamaha nje ya yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Hivyo basi inamaanisha kwamba hatuwezi kujifunza msamaha nje ya yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Hatuwezi kujifunza msamaha nje ya yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. So tunapojifunza suala la msamaha, lazima tujifunze tukiwa kwenye muktadha wa kile ambacho Mungu amefanya kwetu sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hivyo basi inamaanisha kwamba hatuwezi kujifunza msamaha nje ya yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu. Wacha tuangalie maelekezo ya Paulo. Maana kuna mahali anaakisa kusamehe kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe. Waefeso, tuende kwenye kitabu cha Waefeso. Ile ya Waefeso tu yenye tumesoma. Waefeso 4:32 nasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. So manake hatuwezi tukajifunza msamaha kama hatuangalii kile ambacho ni kielelezo ama kuangalia kwa namna ambavyo Mungu alifanya kwetu sisi wenyewe. So kimsingi huu ndio msingi wa mtembeo wetu katika msamaha. Kimsingi ni kwamba huu ndio msingi wa mtembeo wetu katika msamaha. Tunamwangalia Mungu, tunaangalia Kristo, Mungu katika Kristo, kila ambacho alifanya kwetu sisi. Huo ndio msingi. Huo ndio msingi wa mtembeo wetu katika msamaha. Haya, sasa tuende kwa Efeso 5:1. Waefeso 5:1. Waefeso 5:1 nasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. So kiongozi, focus yako, fuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. So lazima uwe unajifunza. So kuna kitu tunapata hapo kwamba kiongozi anafaa awe mtu wa bidii wa kujifunza pia. Haleluya. Kwa sababu wewe si mfuata Mungu nje ya mafundisho yake. Haleluya. So inamaanisha kiongozi anafaa awe na routine, awe na utamaduni wa kila siku wa kujifunza neno la Bwana. Glory to God.
Amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
So anasema mfuateni. Hili neno mfuateni lina maana ya kuiga. Hili neno anaposema hivyo mfuateni Mungu, si kufuata kwa kutembea hivi. Mungu ako mbele na sisi tunamfuata. Ni sawa na kuiga. Kuiga. Ni sawa na kuiga, lina maana ya kuiga. Hivyo tunamwika Mungu kwa sababu tuna roho wake ndani yetu.
Hivyo tunamwika Mungu kwa sababu tuna Roho wake ndani yetu. Tunamwika Mungu kwa sababu tunaye Roho wa Mungu ndani yetu. So tunamwika Mungu, tunaika Mungu, tunamwika yeye kwa sababu tunaye Roho wake ndani yetu, ndani yetu. Kwa hiyo kutembea katika upendo kunakuwa asili yetu katika Kristo. Kwa hiyo kutembea katika upendo kunakuwa asili yetu katika Kristo. Maana kama tuna Roho wa Mungu, so tuna uwezo wa kuika. Manake kutembea katika upendo kunakuwa asili. Kutembea katika upendo kunakuwa ni asili yetu katika Kristo, kwa sababu Roho wa Mungu hutuwezesha kusamehe wengine kama Mungu alivyotusamehe. Kwa hiyo kutembea katika upendo kunakuwa asili yetu katika Kristo, kwa sababu Roho wa Mungu hutuwezesha kuwasamehe wengine kama Mungu alivyotusamehe. Kwa hiyo kutembea katika upendo kunakuwa asili yetu katika Kristo, kwa sababu Roho wa Mungu hutuwezesha kuwasamehe wengine kama Mungu alivyotusamehe. So ni nani anayetuwezesha kusamehe? Roho wa Mungu. Haleluya. So mwamini hafai kushikilia kitu. Mtu ambaye ni mwamini hafai kushikilia mambo kwa muda yakikaa kwenye moyo wako. Why? Nina Roho wa Mungu ndani mwangu. Manake Roho wa Mungu ananisaidia mimi kuweza kusamehe wengine kama vile ambavyo Mungu alivyonisamehe. Glory to God.
Hallelujah.
So tunao msaada tayari ndani yetu. Roho wa Mungu anatusaidia mahali ambapo kwa akili ya kibinadamu haiwezekani. Si kweli? Kwa sababu kuna mambo mengine mtu akikosea kwenye akili ya kweli kabisa, afadhali tusameheanie mbinguni. Hivyo tu. Tusameheane tu mbinguni, lakini hapa duniani sioni. Lakini Roho wa Mungu anatuwezesha kwa mambo kama haya. Tunaachilia, inakuwa rahisi. Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Upendo bila msamaha, upendo bila msamaha, upendo bila msamaha manake huwezi ona matunda. Upendo bila msamaha huwezi ona matunda. Upendo wakati ambapo hakuna msamaha pale, matunda yake haitaonekana. So ama tuilete kwamba upendo bila msamaha na dhabihu hauna matunda. Upendo bila msamaha na dhabihu hauwezi ona matunda. Upendo bila msamaha na dhabihu hauwezi ona, hauna matunda ama huwezi ona matunda. Upendo bila msamaha na dhabihu hauna matunda au huwezi ona matunda. So upendo wa kweli unamaanisha kutoa. Upendo wa kweli unamaanisha kutoa. Na ni muhimu sana na lazima kuwe na dhabihu. Upendo wa kweli unamaanisha kutoa. Ni muhimu sana na ni lazima kuwe na dhabihu. Na siku moja nikisema hapa Jumapili kwamba wakati mwingine watu wanazungumza ya mdomoni, nimekusamehe, nimekusamehe, nimekusamehe. Hizo ndio baadhi zimejaa tu kanisani. Nimekusamehe. Lakini mkosee tena ndio ujue kweli alikusamehe ama hakusamehe. Je, maana nikusamehe alafu nikupaie suti. Hata ukinikosea hiyo suti siwezi kubali iende tu hivyo. Itabidi tukae marafiki tu.
Lakini msamaha mdomo hii au kuja unikosee, potelea mbali, hata sitaki kuona sura yako mbele yangu. So upendo wa kweli, tumesema kwamba upendo wa kweli unamaanisha kutoa na ni muhimu sana na ni lazima kuwe na dhabihu. So upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti wala vigezo, ni bure kabisa. Upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti wala vigezo, ni bure kabisa. Kitu inatolewa free. Upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti. Najua hatujawahi jifunza kwa namna hiyo. Tunajua tu msamaha ni msamaha, upendo ni upendo, kisha maneno. Upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti wala vigezo na ni bure kabisa. Upendo unarejelea kitu unachotoa bila masharti na vigezo na ni bure kabisa. Alafu pia msamaha wa kibibilia ni kuwafanyia wengine kila ambacho Mungu amekufanyia. Msamaha wa kibibilia ni kuwafanyia wengine kila ambacho Mungu amekufanyia. Msamaha wa kibibilia ni kuwafanyia wengine kila ambacho Mungu amekufanyia. Na sisi kama viongozi lazima tuwe mfano, tuwe mfano kwa wengine. Ya kiongozi hafai kusamehe tu kama vile wengine huwa na tumekusamehe. Tumekusamehe. Msamaha wa kibibilia ni kuwafanyia wengine kila ambacho Mungu amekufanyia. Msamaha bila upatanisho ni unafiki. Msamaha bila upatanisho ni unafiki. Msamaha bila upatanisho ni unafiki. Wengi si wanasamehe. Wengi ikishahubiriwa kanisani, nimeachilia, nimeachilia, nimefungua moyo wangu, nimeachilia, nimeachilia, nimeachilia. Sasa pastor, mimi nilimsamehe, sasa hii sina shida na yeye. Andika hivi. Hivyo basi, mahali ambapo kuna msamaha, basi pana urejesho na upatanisho. Hivyo basi, mahali ambapo kuna msamaha, basi pana urejesho na upatanisho. Yaani mtu anaweza kuhusiana na wewe kwa uhuru. Kwa uhuru. Hivyo basi mahali ambapo kuna msamaha, basi pana urejesho, pana upatanisho. Yaani mtu anaweza kuhusiana na wewe kwa uhuru. Mtu anaweza akahusiana na wewe kwa uhuru. Hiyo mipaka inakuwa imekuwa break kabisa, inafunjwa kabisa. Sasa moyo wako unakuwa uko huru kabisa kwa ajili ya kuhusiana na mwingine. Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Kunakuwa na upatanisho, kunakuwa na urejesho fulani. So msamaha unaonyeshwa kwa urejesho wa utu na watu. Msamaha unaonyeshwa kwa urejesho wa utu na watu. Utu wa ndani, nazungumzia utu wa ndani na watu. Sio wengi wanasamehe tu na mdomo, ni mdomo tu inakuwa inaongea. So sasa swali linalojitokeza kwa urahisi ni ninaposamehe au kusamehewa, msamaha hufanya nini? Ninaposamehe au kusamehewa, msamaha hufanya nini? Msamaha hufanya nini?
Wewe unapokuwa umesamehe au mtu mwingine anapokuwa amekusamehe, so msamaha hufanya nini? Maana tusipoelewa mambo haya tutapaki tu nimekusamehe, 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 nimekusamehe kimdomo, lakini bado una uwezo wa kuweza kurevisit haya mambo na italeta uchungu bado. So kama mmesameana, huo msamaha umekuletea nini? Umekuletea nini? Kutoka katika maneno ya Paulo katika Waefeso 4:32 soma, alafu soma Waefeso 5:1, Waefeso 5:2 mpaka 3 pia.
Waefeso 4 mstari wa 32.
Yes.
Anasema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
5, nimesema 5 2 na 3. Waefeso 5:2 na 3.
Mstari wa pili anasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Sema lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu.
Kuna mambo kama mawili hapa tutayaona. Number 1, msamaha unafariji mtu mwingine. Msamaha unafariji mtu mwingine. Msamaha unafariji mtu mwingine. Msamaha unafariji, unamfariji mtu mwingine. Faraja, unaleta faraja, kufariji, faraja. Faraja inamaanisha kusaidia au kuleta msaada. Msamaha unamfariji mtu mwingine. So kufariji ina maana ya kuleta faraja. Faraja namaanisha nini? Kusaidia au kuleta msaada. Kusaidia au kuleta msaada. Kazi ya msamaha. Jambo la pili, unathibitisha upendo wako. Msamaha unathibitisha upendo wako. So, kama ulikuwa unapenda mtu, msamaha utathibitisha upendo wako kwake. Msamaha utathibitisha upendo wako kwake. Unathibitisha upendo wako. Ukiangalia kitabu cha Waibrania kwenye tumesoma Waibrania 8:12 na Waibrania 10:17. Dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena. Anasema dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena. So kuna maneno sitakumbuka tena yanamaanisha kuwa hupaswi kuweka kumbukumbu au kuzingatia hayo makosa. Anasema dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena. So maneno sitakumbuka tena yanamaanisha kuwa hupaswi kuweka kumbukumbu au kuzingatia hayo makosa. Usiyazingatie, usiyahesabu, usiyaongelee, yani usia react, usiact katika hayo. Usiweke kumbukumbu ambaye inakuja baada inakutia hasira, inakufanya ujisikie vibaya. Unajua mtu anayesamehewa, mimi nikikusamehe moyo wangu unafunguka, napata faraja. Haleluya.
Amen.
Msamaha ukija kwako wewe pia, the same same, moyo wako unakuwa uko huru. Haleluya. Unaona, unapata kufarijika katika moyo wako. So manake mtu hafai kuweka kumbukumbu au kuzingatia makosa aliyofanyiwa. Haya maneno dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena hayamaanishi kupoteza kumbukumbu, lakini kutokuwa na rejea ya makosa hayo.
Hayana maana ya kupoteza kumbukumbu kwenye akili, kwenye ufahamu. Kumbukumbu zitakaa, kumbukumbu zitakaa, lakini hautaki lakini hakutakiwi ni yani utakiwi kurechelea kuyarejea makosa hayo. Usiyarejee hayo makosa, usikuwe na kurejea yale makosa. Ni kama vile ambavyo Tauti anasema kwamba Mungu hakutulipa sawasawa na makosa yetu, si ndio? So for example, huyu mtu alistahili makosa aliyofanya, alistahili adhabu fulani. So kutomsamehe manake ni kutomwekea hiyo, ni kutokumpa hiyo adhabu. Tuko pamoja? Sasa kama nimekusamehe manake sijakupa hiyo adhabu ambayo ulistahili. So nikifika mbeleni alafu nikupe hiyo adhabu, inamaanisha sikusamehe, si ndio? So licha kuwa either utahusika kwenye makosa mengine, sitazingatia makosa uliyofanya mwanzo, kwamba kweli hata wakati ule ulistahili adhabu fulani, itabidi sasa hii yenye umekosea na ndaunganisha na ile nyingine uadhibiwe. Hufai kuyazingatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hufai kuyazingatia, mtu asipate hiyo adhabu. Kwa hiyo katika wakati wowote ule, kukumbushia makosa ya mtu huharibu mahusiano. Kwa hiyo katika wakati wowote ule, kukumbushia makosa ya mtu huharibu mahusiano. Kukumbusha mtu makosa yake, kukumbusha mtu mambo aliyoyafanya, huwa inaharibu mahusiano, huwa inaharibu tena mahusiano kabisa. Ni lazima tujifunze kusahau yaliyopita na kuyaacha yaende kabisa.